Okay, wadau, ni siku njema tena ambapo tumekutana katika chaneli yetu ya The Six Classic TV ambapo tumefanikiwa leo tena kupata mgeni mwingine ambaye tungependa leo kumhoji mawili matatu na zaidi ya hayo pia. Vile vile jamani, wadau, wacha niwakumbushe tena, hapa tunafanya vitu vingi. The Sixth inafanya vitu vingi sana. Kama unajua wewe ni msanii pale nje na ungehitaji interview, ungependa pia usukumwe, yani tusukume kazi zako, unaweza kutu DM pale katika mitandao ya kijamii Instagram @YasinClassicTV, @TheSixthClassicTV, ama pale TikTok pia tunapatikana The Sixth Classic TV. Unaweza kutu DM pale kama uko na kazi, unaweza kuja hapa tunakuhost, tunakufanyia interview na pia vile vile support pia tunapeana, angalau tuzidi kusonga mbele pamoja kama sisi vijana na sanaa zao. Okay, bila kupoteza kazi wadau, ningependa kujiintroduce mi mwenyewe, baadaye ni muintroduce msanii mwenzangu hapa ambaye ni actress pia na ni content creator. Samahani, sio actress jamani wadau, huyu ni content creator. Mtanisamea. Okay, mi kwa majina wananiita Kfrex kama kawaida, na niko ndani ya The Sixth Classic TV, na leo nimefanikiwa kukutana na mgeni na ningependa kupiga gumzo naye moja mbili tatu hivi tupate kumuelewa yeye ni nani, anafanya nini, ametoka wapi, anajishughulisha na nini, amekuja kufanya nini The Sixth hapa. Zaidi ya hapo wadau, ningependa msaada mmoja ambapo hatutahitaji hela jamani. Kama unatupenda kweli, nenda pale katika channel zetu YouTube, pale utatupata kama Yasin Classic TV pamoja na The Six Classic TV. Wewe gonga lile dude la subscribe pale, gonga dude subscribe pale kama unakuwa unatupenda kweli. Kama ni kushare unaweza share, kama una maneno ya kusema na sisi pia unaweza comment pale, tutakuja kupata makomenti zenyu baadaye na kuzisoma na kujua vile tunaweza kuwafuatilizia tuwafikie hapo. Bila kupoteza wakati wadau, ningependa twende moja kwa moja kwa msanii wetu tupate kuelewa yeye ni nani na anatoka wapi na anafanya nini. Yes. Habari kijana, uko namna gani?
Nzuri sana. Mi niko poa, labda wewe.
Pole kwa safari sana, lakini umefika.
Haya, asante sana. Nimefika salama.
Okay.
Mm.
Ningependa kabla tujaenda mbali sana uji introduce ama utufahamishe wewe ni nani na unatoka wapi na umekuja kufanya nini Nairobi na ni shughuli gani unajishughulisha nayo. Kwanza kwa majina,
Sasa kwa majina watu wengi hapo nje wananitambua kama Masai.
Masai.
Mhm.
Yeah.
Mimi niko kwa hii crew inaitwa The Six Classic TV.
TV, okay.
Mnaitambua.
Yeah.
So
Masai, kidogo ningependa usongeze sauti ama hujapata kopo la chai.
sauti chai hapa
Wewe hebu tengenezeni chai hapo, mlete hapa mgeni apate kunywa chai.
hapa si so mimi nilikuwa nasema hivi
Kidogo tutarudi nyuma kidogo, maana pale nyuma ulikuwa unaongea na sauti ya chini. Umesema unaitwa nani?
mi kwa majina yangu naitwa Masai, watu wengi wananitambua hivyo. Mi ni content creator. Naomba na watu wanatuangalia waendelee watusupport ile channel yetu inaitwa The Six Classic TV.
Classic TV.
Hadi naonanga tunatonga vitu moto sana hata na wewe
Inakubalika, naona kazi inakuwa nzuri pale sana kijana, mnajituma na tunajituma pia.
kabisa.
Masai, umesema unatoka wapi?
Mi natokanga Samburu.
Samburu. Unatoka Samburu, wewe ni Masai wa Samburu.
Mimi ni Masai wa Samburu, but kwa sahii niko Nairobi, niko inaitwa aje, niko Nairobi.
Okay. Uko Nairobi. Ningependa kuuliza swali lingine hapa Masai. Umesema unaitwa Masai. Wewe una jina moja kama kitunguu.
Hapana.
Unaitwa Masai nani?
Ladonyo.
Ladonyo. Masai Ladonyo.
Lakini watu wengi wananitambua Masai.
O, kwa mitandao unaitwa Masai.
Kwa mitandao naitwa Masai.
Okay, baba na mama wanakuita Masai Ledonyo. Ulijipataje hapa Nairobi, Mr. Ledonyo?
Ni story, ni sad sana bana. Wa.
Watu wanapitia shida sana.
Wa, sijui nataanzia wapi.
Ina maana una huzuni sana.
Mbaya sana.
Pole lakini.
So nilikuja Nairobi 2019. Nilitoka ushago, nilikuwa nimemaliza form 4. Kakuja najua mwanaume anakuja natafuta.
Kweli kabisa.
Nilikuja kutafuta, bana niliteseki Nairobi bana. Usione mtu bwana hivi hivi. Wacha nikwambie kuna kitu naweza kwambia. Na wacha tuende nje kidogo. So unaona kuna watu hapo, unaona hapo nje.
Naona mzee bwana ame lose hope. Hadi unaona no kuvuka barabara ama kutembea kwa barabara. Anatafuta mtu amuguze kidogo ama agonge na gari tu akufe bana.
Kwa sababu ya maisha.
Maisha ngumu sana bana.
Ina maana wewe umetokea mahali penye maisha yalikuwa magumu sana, ama umeteseka sana, ama ni nini? Kwa sababu hapo nyuma umekuwa na huzuni na sijaelewa huzuni wako ni nini.
Ai. So huko siwezi sema ati nilikuwa maisha mbaya.
Mabaya.
Hapana, hiyo naweza kuwa nadanganya, but unajua naye maisha ya ushago ni lazima sisi wanaume venye tumeumbwa na Mungu, ni lazima kuna age unafika, unatoka kwa nyumba unaenda kujitafutilia juu nawe pia unahitaji kutengeneza familia yako, una get Mzazi amesha kusomesha, nini alikulisha, alikufunza maisha.
Naelewa. Familia yako, maisha yako, kujipanga.
Sasa itabidi nawe pia ujipiganie wewe mwenyewe.
Utoke ukajipiganie. Okay.
So nakumbuka day ya kwanza nilikuja Nairobi nilipewa 500 peke yake.
Yeah.
Ah, yeah. Nilipewa 500 na baba yangu. Like nilimdanganya mimi niko na pesa. Nakumbuka nilimdanganya nilikuwa na 5,000. Sasa hiyo 5,000 aliniambia ati mtoto wangu, chukua na hii 500, utakunywa maziwa, ununue maji, vitu kama hizo barabarani.
Barabarani. Yeah.
Sasa nilikuja nilishukia huko inaitwa aje huko sijui inaitwa Aviation, unajua mahali inaitwa Kabanso.
Aviation napajua.
Ile kampuni inatengeneza unga.
Aviation napajua. Aviation napajua.
Hakuna mtu nilikuwa najua. Unajua sasa ile maisha ya Nairobi bana. Sasa kuna mtu nilikuwa na call atakuja na wakwetu namjua. Kufika sijui ni tatizo ni gani, nilifika huko simu yake ilizima.
Alikuzimia simu ama simu ilizima?
Wala tuseme ilizima, lakini baadaye baada ya wiki 2 ama 3 tulipatana, akaniambia simu yake ilipotea.
Okay.
So siku ya kwanza nilala hapo kwa ile stage ya pikipiki hapo karibu na nini inaitwaje hapo Kabansora, nilikuwa nakwambia. Nililala hapo na baga yangu, sina kazi, niko nayo 500 peke yake. Mzazi alinicall na mdanganya, namwambia mambo niko sawa, ule mtu tulikuwa tunaongea alikuwa anafaa kuja anishikilie kidogo kidogo nijitafute, nikishajitafuta alafu niishie niende kwangu.
Hapo ikawa alivyokuja kujishikilia, ukaenda kwako. Ulienda kwa nani kwako hapo? Maana naona kwamba ndo ni kama ndo ilikuwa siku yako ya kwanza kuja Nairobi kama sijakosea.
Ilikuwa siku ya kwanza by the way. Sasa so nilikaa wiki moja nje.
Nje ya town.
Si nje ya town, nje nje, sikuwa nalala kwa nyumba.
Okay.
Kutulia tulia. Sasa ni lazima hiyo mchana ifike. Alafu nianzie tu nipige mashughuli shughuli, nasema si kutafuta kazi ama si kazi. Kupiga maraundi ujue area kwanza
Kujua town inakaaje.
Inakaa aje, unajua
Kweli, yeah.
Sawa, nilifika hapo siku ya kwanza, siku ya mbili, sasa nilikaa wiki moja. Hiyo wiki moja yote sina kazi. Sasa kuna mahali nakumbuka kazi ya kwanza nilifanya bana, nilipata 30 bob.
30,000.
30 bob si 30,000.
Ndio ni 30, 30 bob ni 30.
Hapo napotea kidogo, Kiswahili ngumu.
Kama kawaida.
So hapo
Kazi ya kwanza ukapata shilingi 30 ndio ukaanza nayo maisha.
Kubeba mzigo bwana, ni mzigo fulani, ni mama fulani alipita hapa akaniambia niende nimebeka baga na nimfikiza hapo stage. Hiyo ndio pesa ya kwanza nilipata. Kumbuka hiyo 500 sijagusa, ndio mahesabu ni mingi sana. So nilienda hapo, kuna mama fulani hapo tulipatana. Na sijui kama unajua mishiri. Mishiri hizi sijui zinakanga aje. Hizi zinakaa kama maharagwe lakini ziko na nini? Ziko na kamuti hivi hizi mishiri.
Mrefu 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 hizi.
Mrefu, mrefu. So hapo ndio nilipata kazi tena ni ya mzigo. Sasa huo mama alikuwa na order hadi siku jina yake sikumbuke, alikuwa anaitwanga aje. So hapo tulifanya, alinipea kazi hapo. Juu kuna base nilikuwa na unajua kuna base wazee wanakaanga wanangojea kazi. Huko kuna magodauni mengi. Sasa hapo nilipata, sijui mtu wake alikuwa anamfanyia kazi ya kupanga hizo nini hiyo mishini kwa magunia zilikuwa zinaenda huko Zilikuwa zinaenda huko Mombasa.
Kusafirishwa.
Sasa hapo ndio kuniita juu alikuwa ananionanga hapo. Bado sijapata keja. Bado niko nje. Ah, okay. Hapo sasa tulipa nini?
Hapo nilifanya kazi na yeye. Huyo jamaa.
Ulifanya kazi naye muda gani?
Hapo tulikaa, nilifanya muda kama mwezi 3 ama 4.
Ah, mwezi 3.
Juu huo jamaa alikuwa anakunywanga pombe sana saa
Mr. Masai, kidogo kabla tuende sana, wakati ulipokuwa unafanya kazi hapo miezi 3, ambapo ningependa kujua wewe baada ya kufanya hapo kazi mwezi 3, muda gani ulichukua ukajiunga na kikundi cha The Sixth Classic TV?
Hapo umeenda sana. Hapo sijafika hapo.
Hujafika hapo.
Hapo sijafika hapo bado, hapo
Ina maana umehangaika sana Nairobi.
Yasin.
Tuendelee.
Yasin. Really Yasin.
Anakuona eh?
Wewe. Asante sana brother.
Ndo kijana alikusaidia.
Mbaya sana huyu jamaa.
Umesema umefanya miezi 3.
Nilifanya mwezi 3. Hapo sasa baada ya mwezi 3 alikuwa ananipea by the way 200, pesa mzuri sana.
Kipindi hicho 200 ni nyingi.
So nilipatana na mzee mwingine hapo alikuwa anajuana sasa, mimi najua sasa kama mtu umeshazoeana, alikuwa anaona kwani form ni gani? Mbona kila siku nakuonanga hapo, watu saa zingine wananiambianga utokanga hapa namna gani? Mimi namwambia mimi ni mgeni Nairobi. Nimekuja kutafuta kazi kama kawaida, lakini sijajipanga. Sasa kukaa na mzee mwingine alikuwa na manyumba hizi za kijiji. Nakumbuka
Hizi nyumba mabati mabati hizi.
Hizi za mabati mabati. So alikuja akamchapia story yangu, akamwambia kijana mzuri, namjua, ukimtrust. Baada alinilipia mwezi moja
Nyumba ama
nyumba.
Alikulipia nyumba mwezi mmoja?
Ilikuwa 1500. Alinilipia 1500 au kuniitisha. Like au kunikata hiyo do. Alikuwa ananipea kwa siku 200. Sasa hapo next week anaona venye nafanya kazi, ndio aliniongezea 100 ikakuwa 300. Lakini nilikuwa nabeba mizigo bro.
Ilikuwa ni kazi.
Nilikuwa nabeba mizigo kuanzia 50 kgs. Kupanga kwa tuktuk. Saa zingine nilikuwa sasa hapo hapo naona unajua kuishi Nairobi ni ujanja. Hapo sasa ni juu ilikuwa go down.
Wanasema ni shamba la mawe. Nairobi ni shamba la mawe.
Wacha tu. Sasa hizo mawe ati shamba na ni confuse kidogo. Sasa hizo kampuni zilikuwa go down. Sasa hao wamama wote sasa wote wamama waliona venye nilikuwa nafanya kazi. Mimi nilipiga hiyo shughuli, wamama nilikuwa namaliza hadi ilikuwa inachukua kama 4 hours ama 3 hours. Napanga haraka haraka, gari zilikuwa zinakuja saa 10. Sasa mimi saa 5 nilikuwa naanzia kazi. Napiga hizo round, napiga hizo godown kama tatu nne. Naona hiyo ni pesa mzuri, 300 300 nne, unaona ni pesa mzuri.
1200.
Ni 1200, unaona sasa hapo Nimeanza kujielewa kidogo.
Kwa siku hiyo.
Lakini saa zingine ilikuwa hiyo kazi nasimamanga wakati wa jua. Ilikuwa kubaya Sasa hapo hiyo ni makazi ya masaa.
Ilikuwa kuna kazi.
Nilitoka hapo, so niliingia hiyo kazi ya mahoteli. Sasa hoteli kuchota maji. Hizo hapo aviation inajulikana bwana.
Hapo.
Ifika huko aviation ukasema ati Masai. Hata abini wakiniona watu wengi saa zingine kwa mama wengine wananionanga wanatoka machozi. Wanasema ni wewe, namwambia ni mimi. Ile kupambana yako nilikuwa nakuona.
Inaitwa bidii, ulijituma sana.
Inaitwa
So baada ya hapo ukafanya kazi miezi 3, ndio hiyo magodown, ukatoka ukaenda hotelini. Hoteli pia umechukua muda gani?
Hoteli sasa siwezi jua kwa sababu nilikuwa hiyo kazi nilikuwa tuseme asubuhi nilikuwa naruka kitu saa 9 kwenda kuchota maji na mkoko. Nilikuwa na mahoteli kama tatu.
Oh, ile
Sasa kukula hapo si shida sasa.
Kukula unakula tu free.
Nakula tu free. Lakini before nifanye hiyo kazi ya hoteli, nakumbuka siku ya kwanza niliingia kwa nyumba yangu sasa kwangu kwa hiyo nyumba ya 1500.
Hiyo nyumba yenye ulilipiwa.
Hiyo nililipiwa sasa. Unajua siku ya kwanza sikuwa na mattress. Unaona ile ikoni inakwanga huko kwa nini kwa mabati, unajua mabati inakwanga sasa. Inakwanga na baridi.
Kama ni muda wa baridi ni baridi, kama ni muda wa joto ni joto.
Ai.
Nimeshaishi kwa nyumba kama hiyo mimi.
Mimi nakumbuka mara kwanza, imagine nikikwambia kitu naweza cheka. Sijui kama ni funny lakini sad ba. Hiyo kitu sitayaisahau.
Ni gani hiyo?
Ndio maana nasema watu wanatutizama. Mtu akikwambia kuna njaa, bro, msaidie. Usimupee pesa basi.
Mpatie chakula.
Mpatie food akule.
Mtu kama ana njaa, jamani wadau, usimpatie pesa, mpatie chakula kulingana na venye Masai anavyosema hapa. Ameteseka sana, lakini pia Mwenyezi Mungu alikuwa na yeye, maana baada ya kupata kazi go down, alifanya kazi go down muda mchache. Baada ya hapo akaenda hotelini akafanya kazi. Alipofika hotelini pale pia nasikia bosi wake pia alimlipia nyumba mwezi mmoja, na pia hivyo hivyo mpaka saizi maisha ya kwake yakazidi kubadilika, na tungependa kujua yalibadilika vipi, kwa sababu saizi akikwambia ni mtu mwenye alikuwa anachota maji mitaroni huko, anabebea mama maji huko, ni ngumu kuelewa. Unaweza ona kwamba ni mzaha ama ni utani ama saa zingine anasingizia, lakini leo tuko na yeye hapa, tungependa kujua zaidi ya yeye mpaka mahali alipofikia hapa, maana saizi ako tofauti, na yote tunaweza sema ni mipango ya Mwenyezi Mungu. So nasikia wasanii wengine wanasemaga kuteseka ni kwa muda. Kijana, ndugu, rafiki pamoja na mama, unapoteseka ndipo njia zako zinafunguka. So usiogope kuteseka, msikilizaji, popote ulipo, wakati unapoteseka jua kwamba njia zako zinafunguka. Wacha turudi kwa Masai azidi kutupatia azidi kutuhamasisha zaidi hapo mpaka saizi alipofikia mahali alipo hapa. So Masai, umesema kuna mtu nimemsikia ukimtaja hapa, Yasini, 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 Yasini alifanya nini?
Yule Yasini 254.
Eh, Yasini.
Yasini. Kwani Yasini humjui? Ni ule jamaa hata na zile video naona ni yeye ana edit.
Director huyu kijana na
By the way, ni editor fiti.
Aha.
Hii jamaa.
By the way, wadau, sijawaambia kitu. Director Yasin ni mtu mwenye anafanya kazi nzuri sana pale katika kundi la The Six Classic TV. Kama unahitaji photographer jamani, kama we ni msanii unahitaji kushutiwa, unahitaji picha pia anapiga, unahitaji kama mostly anafanya video shooting, ni director kijana mdogo hatari sana, ambapo kama unahitaji akufanyie kazi na akufanyie kazi za shooting video hizi, mawaidha nini, unaweza enda pale katika channel yake ya The Yasin Classic TV, ama utamfuatilizia pale Instagram Yasin Classic TV pia utamDM kama we ni msanii, mtazidi kuongea pale. Kama unahitaji kazi video za harusi pia anafanya, niliona alifanya video nyingine nzuri sana pale nini panaitwa wapi nini Thika, alifanya video nyingine nzuri pale ya harusi, naona watu walipenda.
Yeah, kabisa. Tulikuwa huko Thika, hata na mimi nilikuwa na yeye. Thika.
So kama unahitaji harusi pia, kama unahitaji harusi pia anaweza kukufanyia.
Wale watu wa Bash.
So usisahau kwenda katika channel yake ya The Yasin Classic TV na Instagram Yasin Classic TV, pia vile vile pale TikTok anapatikana. So kama una kazi unaweza mDM pale, kuna namba yake ya simu pale, unaweza mDM kumpigia mfanye kazi na yeye pia. Inakuwa mura tena inakuwa vizuri sana. Sasa huyo huyo Yasin ndio bado tulikuwa tunamuongelea. Yasin alifanyia nini Nairobi?
Ngoja. Yasin bado hajafika kwa Yasin. Ni venye mambo alinifanyia sasa hivi venye niko na niona.
Naona kijana unanawiri, maisha yamebadilika. Hata wakati ukiniambia sijui ulibeba maji ya taka, sijui umefanya hoteli, ila yote ni mitihani hiyo, na ni Mungu anapeanaga vijana ama watu mitihani. Si unaona mtihani ulipenya, umenawiri saizi.
Nilipenda. Sasa niko sana shukuru.
Nipe story ya Yasin, ndio naisubiri sana.
Yasin bado tujafika kwa Yasin. Sasa hapo huo mama nilikuwa nakwambia tulifanya, lakini sijui, unajua watu wanabadilikanga. Sasa naona venye nilikuwa nimeanzia kujulikana hiyo mtaa, kila mtu anataka nimfanyie kazi.
Na kazi yako nzuri
Kazi yangu nzuri, venye nilikuwa najituma, nilikuwa na bidii by the way.
kabisa.
Lakini nilikuwa nasema kuna siku tu, kuna siku natapata bahati niingie kwa kamera.
Na Mungu ni nani?
Na Mungu ni nani?
Si umeingia kwa kamera.
Afai sasa at least
Na ninaona mnafanya kazi nzuri sana pale The Sixth.
Tunajaribu, tunajaribu, tunajaribu.
Ya? Naona vijana mnajituma.
Kujituma tunajituma.
Na yote ni mipango ya Mungu hiyo.
Ni mipango ya Mungu.
Jamani kama mnataka kuangalia kazi za Masai pamoja na huyo director Yasin, mnaweza enda pale TikTok ukatafuta The Six Classic TV ukaangalia kazi zao. Pia pale YouTube pia wako The Six Classics TV. Pale Instagram pia wanapatikana The Six Classics TV. Utakuja kupata kazi za Masai pamoja na crew ya The Six Classics TV. Na vile vile wadau, msisahau pia tuko na dada mmoja ambaye pia anajituma sana kwa kasi, anaitwa Haiba the Kisii Girl, pia ni mmoja wa The Six Classics TV. Usikose kusubscribe katika channel yake ya YouTube pale Instagram pamoja na TikTok ambayo anajiita The Kisii, TikTok anajiita Haiba na Instagram pia anajiita Haiba na Facebook pia ni Haiba. Pale YouTube anajiita The Haiba Kisii Girl. Inakuwa vizuri wakati unagonga like, share, comment, inakuwa msaada mkubwa kwake sana.
Ehe, umesema ni Mungu.
Yeah, ni Mungu. So nilikuwa nakwambia mama, tulifanya kazi, naona sasa nimeanza kupata pesa mingi. Like siwezi sema ni pesa mingi, like nimeanza kujulikana sasa, sikai mahali yake, sikai kwake peke yake.
Uko huku uko huku huku huku.
Eh, iko kila mahali, lakini najaribu nini, sijui naweza sema aje.
Wewe ulikuwa unajitafuta ambapo hungeweza kufanyia kazi mtu mmoja kwa sababu kila sehemu Mungu anafungua njia.
Mtu mmoja. Anafungua njia.
Yeah.
Sasa ndio hapo alianzia maishu, wewe mimi namuiba, nini, kuna mizigo yake inapoteanga. Ai, nashindwa kwani fomu ni gani? Kumbi ilikuwa wiba. Hadi alienda na pesa yangu 2,000. Wewe 2,000.
Huyo mama. Usimtaje, usimtaje.
Siwezi mhitaji, siwezi mharibisha. Lakini kwani hivi da?
Lakini anakujua.
Je, hujafanya poa.
Yeah.
Sasa nilitoka hapo ndo nilienda huko. By the way, nilifanya na mjengo bana.
Umeenda mjengo. Baada ya kuachana na huyo mama wa hoteli, ina maana alikufukuza ama wewe uliamua kutoka hapo?
Eh, Mi nilijitoa hapo sasa kama mtu ameanzia maisha issue trust hizo ni gani? So nilimwambia sasa kama wewe unaona na kuiba, sijui ati 50 kg zimepotea, sijui nini, nimeanzia kujanjaluka naanzia kuuza mali yake. Ai, nimwambia sasa tufanye aje? Nashukuru venye ulinisaidia. Na appreciate sana. Wacha nikuachie kazi, utafute mtu mwingine tu, ina mambo. Sasa ndio kuingia mjengo, kutoka mjengo hapo najipanga pole pole. Lakini before
Bado uko kwa ile ile nyumba yako 1500?
Ah, niko kwa nyumba 1500. Nakumbuka hadi kuna kitu nilikuwa nimesahau kukwambia. Kitu ya kwanza nilibuy kwa hiyo nyumba, nikikwambia unaweza cheka. Nilibuy chumvi.
Chumvi.
Chumvi, chumvi. Unajua chumvi, chumvi, chumvi Hiyo naweka kwa mboga hiyo kupika.
Najua chumvi yenye wanaweka kwa mboga.
Juu nilale nipate usingizi juu ya njaa, nilikuwa nalamba hiyo chumvi bro. Nikunywe maji tumbo ikuwe na kitu.
Ehe. Umesema ulinunua chumvi, ulikuwa unaramba ndo ukunywe upate usingizi.
Nikunywe maji, si pombe, maji Ni.
Maji.